Hela.
Hela.
Napata hela.
Unapata hela.
Hicho ndio kikubwa. Mimi nafanya hivi napata hela. Kwa hiyo ongea maneno mimi napata hela.
Ongea maneno lakini unapata hela.
Mimi napata hela.
Naitwa IZ wa Kitenge, rais wa Vibenten Tanzania nzima. Natazama Maks Media. Usisahau kusubscribe na kucomment na kulike, au sio?
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Maks Media, kama kawaida kazi yetu kubwa ni kukuletea ladha tofauti tofauti. Bwana, siku leo tupo na kijana bwana ambaye kama ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii basi utakuwa unaifahamu hii sura. Anajiita mwenyewe ni TikToker. Ni mtu maarufu sana huko mjini TikTok. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa mzee wangu.
Fresh.
Poa kabisa.
Maarufu wa TikTok mwenyewe kibongo.
Na kawaida mzee wangu.
TikTok unasemaje?
Uko poa tu.
Kwema kabisa.
Kwema mzee wangu.
Kuna baadhi ya watu ambao wanakutizama wanatamani kufahamu mshikaji unaitwa nani, na TikTok wewe mishe zako ni zipi zaidi zaidi, kwa sababu tayari ushakuwa mtu maarufu, lakini kuna baadhi ya watu wanataka kukufahamu kupitia Maks Media.
Mimi kwa majina naitwa, uhalisia kabisa majina yangu ni Bakari Cawwina. So sana sana natumia jina Cawwina, yani ni kama surname yangu. So hii Cawwina ni kwamba ni surname wala sio hizi nickname. Ni jina langu kabisa la ukoo, that's why ndo nalitumia hilo Cawwina.
Kwa nini ikawa TikTok na isiwe Instagram wala Facebook?
No, ni mitandao yote. Actually mimi natumia TikTok na Instagram. Ndio mitandao ambayo natumia. Sina account Facebook wala Twitter wala nini, ni TikTok na Instagram, na ndo natumia hilo jina Cawwina.
Asilimia kubwa content zako, idea ya kutengeneza content TikTok hadi ukawa mtu maarufu na watu wanakufuatilia na DM nasikia ni nyingi sana kwa upande wako. Ni nani ambaye alikupa bwana mwanangu, hebu ingia bwana TikTok. TikTok kuna maisha, TikTok unaweza kama mtu maarufu, TikTok unaweza kufanya kitu chochote.
Kuhusu swala mimi kwa nini niliingia TikTok, nadhani ni swala la muda tu. Kuna kipindi nadhani tulipitia kwenye janga la corona, na nadhani ndio kipindi pia TikTok iliweza kwenda viral sana. Ni kipindi ambacho watu wengi tulikuwa busy sana na tulikuwa nyumbani, hatukuwa busy sana na kazi kutokana na corona. Bali na mimi ndio kipindi ambacho nilianza kufungua account ya TikTok na kuanza kufanya TikTok. Ni kipindi hicho 2020 nadhani nini ndo corona ilisambaa sana. Ndio kipindi ambacho mimi nilianza kufanya TikTok.
Na makazini watu tukawa hatuoni muda.
Yeah, so kwa muda mwingi nipo nyumbani na nini ndo tukawa nafanya, unajua hatukuwa na plan kabisa kuwa hivi, yani hadi inakuwa account inakuwa kubwa, ila nilifanya tu just for fun, kupoteza muda, unajua zile kwa kuna challenge tu zile za kupoteza muda. Yani ilitumika kama TikTok ilipata nguvu kwenye kipindi cha quarantine. Yani kama vile mtu upo nyumbani, so ndo muda ambao mimi nilifanya sana TikTok. Na nadhani ndo muda ambao ulinipa matokeo haya.
Umeingia tu kwa muda mfupi na matokeo ukapewa kwa muda mfupi.
Ya ni kweli, yani TikTok waga yani muda wa miezi kama 4 5 tayari namba zilianza kuwa kubwa. So hivyo tukawa tunaendelea kufanya taratibu taratibu mpaka sasa hivi account imefika kidogo kubwa kubwa, japo sio sana ila kakubwa kubwa, account kakubwa kubwa kidogo.
Okay, kuna mtu ambaye alikufanya ukawa TikToker. Nadhani kuna mtu labda ulimwangalia au alikushawishi bwana, mwanangu hebu ingia TikTok bwana.
Kiukweli mimi hapana. Mimi TikTok tuseme pia nilishauriwa tu na wateja wangu. Mimi wateja wangu wengi ni Wahindi, ofisini kwangu wateja wangu wengi ni Wahindi na Waarabu na nini. So walikuwa wanaona zile snap, unajua nilikuwa sana nafanya sana snap. Kwa hiyo ni vile ninavyopost Snapchat nini na nini na nini, ndio wakaniambia tu kuna TikTok na nini na nini hivyo. Alafu pia nikajaribu kuwa nayo, nikawa na preview hivi, ila nilikuwa naona vitu vya, nilikuwa naona utoto yani, actually nilikuwa naona utoto. Yani ile mambo ya kwanza mimi nikae nilikuwa naona ile nishike sauti ya mtu niangalie, nikariri, nifanye, ilikuwa kidogo kwangu ilikuwa na ya ugumu. Mimi ni mwepesi sana kukariri nyimbo ila sio kukariri maneno ya mtu ambaye anaongea. Sasa kipindi kile TikTok sound nyingi zilikuwa mtu kaongea hichi wewe uigizie. Sasa ilikuwa kidogo kwangu inaniwia ugumu. Kwa hiyo nikawa naacha. So nilipoanza kujaribu jaribu kufanya hizi nyimbo, kwa sababu nyimbo ni rahisi sana kushika mimi nyimbo. Ndio nikaanza kuona sasa okay, kumbe hichi kitu kinaweza ku work out. Ndio mimi kuendelea kufanya.
Umesema kuna wateja ambao walikushawishi ukaingia kwenye TikTok na ukawa hadi sasa hivi ukawa mtu maarufu, ambapo tumekuja tena kukutembelea kutokana na umaarufu wako. Tunataka tufahamu au mpenzi mtazamaji ambaye anatazama sasa hivi anataka kufahamu Cawwina unafanya maisha gani na hao wateja kwa nini wakakushawishi?
Actually mimi nina saluni ya kike ambayo inadili na kuchora. Nadhani hata watu ambao kama wananifuatilia au ambao ni wageni watakuwa wengine walishawahi kuona mimi huwaga nachora hina, nachora kabisa wa maharusi hina.
Pia na saluni ya kike kama hivi, pia ni ambayo inadili na masuala ya kucha, kuosha, yani saluni ya kike, yani complete saluni ya kike, vile vitu vya kike saluni vinapatikana. So wateja wangu wengi ni saiko kubwa ni wanawake. So wao ndo waliona na wao ndo wakaniambia okay, unaweza ukajaribu hiki kinaweza, ila japokuwa mimi waliniambia, lakini kwa kweli kwa kipindi kile haikuweza kunifanya nifanye. Ila sasa corona naweza kusema ndio ilosababisha nifanye, kwa sababu ndio ilinipa muda mimi kukaa sasa na kufuatilia na kuona okay, let me try it.
Hadi wewe ulifunga ofisi kipindi cha corona?
Yeah, nilifunga karibia.
Wateja walikuwa waingii kabisa.
Kwa kikweli kazi ilikuwa hamna. Yaani kwa sababu nakumbuka corona ilikuja kipindi kama cha mwezi wa pili ndio ilianza kunini, alafu mwezi wa 4 nakumbuka ilikupo ni Idi inakuja. Corona inakuja mwezi wa pili, mwezi wa tatu ndio ikakolea, alafu ndio ikaja kipindi cha Ramadhani. Sasa unachanganya Ramadhani biashara hamna, alafu unachanganya na corona. Karibu ule mwezi wa Ramadhani wote nilikaa nyumbani. Zile siku 7 za mwisho ndo nikarudi tena kazini kufungua, kwa sababu inabidi nirudi kwa sababu ya sikukuu. Unajua lazima utapata wateja wale wa kuchora. Kwa hata mimi karantini nilikaa kiukweli.
Kwa hiyo ofisini kwako ni kwamba unaosha wale wanawake, labda unaosha miguu, unaweka, unatengeneza na kuwa mpya kabisa na rangi tofauti tofauti. Hadi makeup unapaka.
Ya kila kitu. Makeup sifanyi mimi, kuna watu ambao wanafanya, kuna watu wengine ambao wapo ofisini kwangu. Kwa mtu akitaka makeup na nini anafanya. Mimi nadili tu na kuchora na kucha.
Kuna tetesi nyingi ambazo wanaamini kwamba watu ambao wanachora wanawaosha wanawake. Asema hawa jamaa mwanangu sio wana roho ngumu kiasi gani? Yaani unamuosha mwanamke kweli? Wewe unapata faida gani? Labda kuna kitu gani ambacho huwa kinaongezeka unavyomfanyia usafi mwanamke?
Hela.
Hela.
Napata hela.
Unapata hela.
Hicho ndio kikubwa. Mimi nafanya hivi napata hela. Kwa hiyo ongea maneno mimi napata hela.
Ongea bana, lakini unapata hela.
Mimi napata hela.
Anasemaga washikaji hao mwanangu nakuwa kama mara fulani hivi, kwa sababu wana asilimia kubwa wanashinda na wanawake.
Sasa huyo wewe. Hii ni hela, hii ni kazi. Unajua hizi ni kazi. So mimi sitegemei kama tuseme wadada wanaofanya kazi labda let's say bar wote ni malaya. Anaweza kama mtu anafanya kazi bar lakini ana familia yake, kaolewa na nini, ila anafanya kazi na anajiheshimu. Kwa hata hii ni kwamba ni ile tu ni element ambazo tumeziwekea, lakini nadhani sasa hivi kidogo watu kidogo wameelimika tofauti na zamani. Unajua zamani kupo pia kuna maeneo mengi sana naweza kwa, yani hata kama mimi wakati naanza hii kazi nilipitia vitu vingi sana. Yani kuna maeneo mengi sana yani unajua ukiingia hizi kazi, unajua siku zote fani hizi za kike ambazo unadili sana wanawake, yani wanaume wenzetu si tunaelewa jinsi walivyo. Yani wanaweza kaongea chochote kile. Yani tuna rule of speech, yani ile free of speech, mtu anaweza kusema chochote anachojisikia kusema kwa wakati wake. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kuangalia tu impact yako ni nini kwenye hicho kitu unachofanya. Sasa kama mimi nafanya napata hela, why nianze sasa kuanza sasa, hey, bwana hii kikayo watanisema hii, niache, alafu haya nimeacha sina hela, aliyenisema ana hela. Sina mimi nitakuwa sina akili kama yeye. Wewe unaongea mimi napata hela. Na hadi hivi unavyoniona haizi kama hivi Cawwina ni ofisi yangu, yani sio kitu kingine. Yani ofisi yangu ndo kila kitu. Yani hizi mtu anione yule ana kebei ana nini, lakini kebei zote zinatoka kwenye ofisi yangu.
Sababu inakusaidia hadi unapata bando na mambo mengine kama hayo.
Ya maisha yangu mimi yanaenda kutokana na ofisi yangu. Hivi vitu vingine vipo tu for extra. Yani hatuwezi kusema kwamba eti mimi kitu fulani kina mimi kitu kinachoniendesha maisha yangu ni ofisi. Hii ndo inanipa kula, hii ndo inanipa, inanivalisha, hii unavyoona hadi unaniona hivi Cawwina iko hivi, ni hii ofisi. Kwa hiyo let's yani niseme, sijui nisemeje. Okay, let's say people acha watu waongee.
Wacha waongee.
Ila muhimu to make money.
Wewe lakini mwisho wa siku ni hela. Wewe mwisho wa siku unapata hela.
Mimi ni hela. Kwa
Okay, Cawwina vipi, ameoa?
hiyo mimi bado sijaoa. Bado sijaoa.
Nitaka hapo sasa. Nitaka hapo sasa, ile hapo ndo patamu. Kwa nini hujaoa?
Muda bado. Ndoa ni swala la muda. Kwa nadhani utapofika muda sahihi nitawapa kadi jamani, mnichangie.
Kutokana na kazi yako ambayo unaifanya huwa inaleta impact kubwa sana kutokana na ya wewe ambavyo naishi, kusema kwamba kwa vile yawe naishi kama hivi au nafanya kazi na wanawake asilimia kubwa, kuna wanawake wengine wanaona kabisa huyu jamaa hata nikimpata anaweza kupata mwanamke mwingine zaidi yangu muda wote.
Mimi nadhani hilo sasa ndio ile wanasema tunarudi kwenye ile swala la hizi kazi unazofanya. Let's say unaweza ukasema hivi, wanafanya kazi zile sijui nini, wote malaya. Malaya sio kazi. Malaya ni Mindset yako. Yaani mindset yako kama ndio wewe inakufanya wewe malaya, basi utakuwa tu malaya. Kwani malaya wote wanafanya kazi za kike, sijui wanahudumia wanawake, wanafanyaje? Au wanazunguka sana na wanawake. Hiyo ni tabia ya mtu. Kwa hiyo mimi siwezi kusema hivyo, nadhani nilikuwa naye ananijua. Yaani niko very humble, yani niko very proud na mimi. Yaani very proud na mimi. Kwa hiyo anajua. Kwa hiyo hiyo ni nje sasa watu huko.
Hebu tuzungumzie kwanza kidogo uliokuwa naye anajua. Aliwahi kuja ofisini kwako akakuta umeshakaa umekaa na space kali hapo afu unaiosha vizuri nini na nini fresh.
Kiukweli huku ni ofisini. Yaani ofisi sio sehemu ya mapenzi. Ofisi sio sehemu ya kuleta mazoea hayo, kwa sababu yeye ni mwanamke alafu pia ana moyo. Sawa. Kwa anaweza akaja humu. Mimi kweli nimezoeana na wanawake wengi, na kama unavyojua hizi kazi zetu naweza nikawa naongea mteja wangu kwa namna yoyote, ili mradi sasa mimi aje kwenye 18 zangu nipate hela yangu. Sasa siwezi akaja wateja mimi nikawa nawanunia. Eti kisa demu wangu kaingia hapo, sasa wateja nishindwe kucheka nao, sasa wao wataniharibia kazi. Kesho na kesho kutwa wanawake mimi nawajua, nishafanya nao kazi muda mrefu. Atasema mtu yenyewe anakuja demu wake pale, anakuja anafanya kazi kwa wanyali watu. Si unajua wanawake, anaweza akaja hapa demu wangu namcheka na mteja akaanza kumsonya. Wenyewe akiangalia anajua. Kwa sasa hicho kitu sio kizuri. Kwa hiyo mpenzi wangu ni huko.
Umempendia nini huyo?
Mpenzi wangu ni huko. Huko hakuna mapenzi. Hapa tupo kazini.
Na yeye mwenyewe analifahamu hilo.
Na hawezi kusema eti mimi eti aje huko anakuja kushinda hujafanya nini. Kwa kama anachokitaka labda tuseme anakuja ofisini anakuja kutafuta nini? Huku ni ofisini. Kama kuna umuhimu wa kukuja yeye basi atakuja then ataondoka. Ila hakuna sababu ya maalum, hii sio sehemu kusema eti atakuja ba atashinda eti akae eti tukae. Tutakaa nyumbani au tutakaa wapi?
Na tutakula nini?
Ehe, haya ukishakuja huku ushawauzi wote huko wamenuna hawajaje.
Okay, kitu gani ambacho kilikuletea effect kubwa sana kazini kwako na huenda ukawa kwa nini nafanya hivi, lakini kuna muda mwingine moyo ukarudi kwa bwana, hebu fanya kazi. Haya yote hayo ni maisha.
Labda kipindi ambacho yani Insta ni ngumu sana, sio rahisi mtu kwenda.
Insta kutoboa, utakuwa maarufu kwa followers wako.
Yes, yani unaweza ukawa tu una followers wengi lakini ukaenda sehemu hivi ni rahisi, sio rahisi watu kukujua. Unajua vitu hivi kama TikTok, mimi nasafirigi sana mara nyingi, nataka mikoani na nini. Unaweza kaenda mkoani huko ukashangaa mtu anakujua hadi anakuita.
Fanyaje?
Oh, CawwinaHarmonize vipi? Yani hadi unabaki. Unaweza kusema nani? Sasa ukikumbuka kwamba wewe unafanyaga nini, basi unabaki okay. Mnaoa vipi fresh fresh, unajua ile unapiga story poa poa hivyo. Muda mwingine watu wanakutafuta namba hizo wanachukua na nini. Oh, inakuaje mimi sijui nipo huku bwana, napenda unavyofanya nini, unajua. Kwa ni hivyo.
Umaarufu una faida na hasara zake. Hebu turudi hapa. Faida zako, hasara zako ni zipi kwa umaarufu wako ambao ulionao sasa hivi?
Mi kwa kusema hasara mpaka sasa hivi siwezi kuona hasara kwa sababu ndo kile kitu ambacho nikasema kwamba inategemea unavifanya vitu kwa njia gani. Kama unafanya kwa in a good way basi vitu vyako vitanyooka. Ila kama unafanya vitu vya ovyo ovyo ndo kama hivyo nikasema una post mitandaoni matusi unafanyaje, ndo hayo unajikuta sasa unaweza ukajikuta unaitwa na TCRA au nani, unafungiwa, unaambiwa labda sitaki hichi kitu ufanye sijui nini. Kuna akaunti za watu nyingi sana zingine zinablokiwa kwa vitu kama hivi. Ni ile tu kutokuwa na nidhamu na hivi vitu ambavyo uvifanya. Kwa hiyo mimi nadhani kwangu faida ni 80%, hizo hasara tuseme zina 20%. Ambazo ni yale makosa ya kibinadamu. Unaweza ukajikuta tunachukiwa na watu bila makosa. Pia tunaweza tukajikuta tunatengeneza maadui ambao sisi wenyewe hatujui kama ni maadui zetu.
Wanasema bwana, watu maarufu wanapata shida sana kwa upande wa usafiri. Wewe kwako unatumia usafiri wa aina gani?
Swala la usafiri siku hizi sio mgumu jamani. Actually mimi mara nyingi huwa natumia pikipiki kiukweli. Mara nyingi natumia pikipiki kwa sababu bado tunaendelea kunini kupambana, inshallah tutapandishana vioo.
Hautumii usafiri wa umma daladala?
Kiukweli dada mimi sipandi.
Mara mwisho kupanda.
Muda mrefu sana. Yaani ukiachana na hii sijui, yani na muda mrefu, yani kwa sababu ya kazi zangu inanibidi sana niwe na wahi kwa wakati. Naweza nikajikuta na mteja mapema. So mimi dada na zaidi ya miaka hata 4 sijapanda.
Okay.
Mimi mara nyingi ndio maana usafiri wangu mara nyingi ni pikipiki. Sasa tukicheka kama hivi da pikipiki unajua si hali, kwa sababu saiko yangu sio kubwa na hadi naenda hivi na maana nishapanga rate yangu kwamba okay naweza kuafford hichi kitu. Kwa mara nyingi mimi usafiri wangu ni pikipiki. Daladala kiukweli Hapana, sijapanda muda mrefu. Japokuwa naweza kupanda ila sijapanda muda mrefu kwa sababu sina cha kunifanya nipande daladala kwa wakati huu.
Okay, mpenzi mtazamaji, tulikuwa bwana na TikToker bwana, mtu maarufu sana kibongobongo, TikTok mwenyewe ambaye akiingia utakutana naye ma viewers kibao, 1M ni kawaida kwa upande wake. Bwana, neno moja la kwa mashabiki zako bwana, neno moja la mwisho.
Mimi naweza kusema tu nitoe kwanza shukrani kwa wanavyonisapoti na tuendelee kusapotiana. Kuna vitu vingi sana, tuna matarajio mengi sana huko mbele. Ni swala tu la muda na tuombeane dua inshallah, sababu kwa kuwa tunavitumia hivi vitu kwa uzuri, basi inshallah tuzidi kuombeana tu dua. Nawapenda sana, waendelee kunipenda, waendelee kunisupport na wananichukia tuendelee, kwa sababu hatuwezi wote tukapendana.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Shukrani bwana.